Na tukirejea hapa katika kaunti ya Bungoma ni kwamba uchaguzi wa chama cha ushirika cha walimu kinachofahamika kama Mwalimu Sacco umeandaliwa huku Eliud Makoha wa tawi la Webuye na Oliver Namasaka wa tawi la Kanduyi wakihifadhi nyadhifa zao kama wanachama wa Walimu National Teachers Sacco kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya kupita bila kupingwa na Namasaka akihifadhi kiti chake kama mwenyekiti wa kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Uchaguzi huo ulitarajiwa kuwa na pingamizi ulifanyika katika shule ya upili ya St Matthews ACK Webuye, wadi ya Maraka, kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, ambapo wawili hao walitangazwa washindi baada ya wawaniaji wengine kutofika na hivyo kuhifadhi nyadhifa zao kwa mara ya tatu mfululizo.
Some form of investment as one is entitled to ever increasing annual dividends. Some of you have already picked advanced dividends. Me this year I restrained my appetite. I'm waiting for the AGM on 2nd next month so that I can be given closer to 200,000 so that I can do investment. Number three, reason why we should encourage investment, that this job we are doing as teachers sometimes at risk. We may lose this job because of maybe addiction. If you have done some investment in the SACCO, one, you can use it as saving to start a new life.
Wawili hao walitimiza matakwa ya uchaguzi huo kama anavyotujuza msimamizi wa uchaguzi huo ambaye ni afisa wa ushirika kaunti ya Bungoma Charles Mikisi, na baada ya kuchaguliwa kwao wameahidi kutokubali afisi kuu kuhamishwa kutoka mjini Webuye hadi Bungoma.
They were given nomination certificates. I will read. Nomination certificate to vie for the position of delegate Bungoma Mount Elgon branch. Oliver Namasaka, membership number 350801. Reference is made to your application on the above subject as read together with bylaws section 48 of the Vetting and Nomination Committee.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na kadri kikiongozwa na katibu wao wa kaunti ya Bungoma Augustine Kundulu Ketelo, wakitaka viongozi hao kuboresha maisha ya walimu kupitia ushirika huo.
Nataka niambie Mwalimu Sacco, Madam Christine, you've come. I want you to be as good as Madam Elizabeth, who went away. Elizabeth was very hard-working lady. Alikuwa anatufanyia kazi mzuri sana, lakini alikuwa amefika kiwango kingine, alikuwa ameanza kuwa na kiburi. Eh? When she was answering teachers sometimes they were complaining, hii kwa mzuri. Eh? Hata union tulikuwa tumeplan kama angekuwa leo hapa tungemfungia nje. Lakini ameenda, eh? Ameenda. Mimi nataka nifanye wewe ukiwa kwa hiyo ofisi, walimu saa zingine wanakuja hapo expecting loans, but wanafika hapo pesa yao hata haiwezi kutosha. Wanakosa transport ya kwenda nyumbani. Set aside some amount of money, eh? Kwa sababu nyinyi mnapewanga pesa nyingine kidogo kidogo, wanapatia mwalimu shilingi 200 anaenda nyumbani. Wakifanya hapo ni vibaya kweli?
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na kadri kikiongozwa na katibu wao wa kaunti ya Bungoma Augustine Kundulu Ketelo, wakitaka viongozi hao kuboresha maisha ya walimu kupitia ushirika huo. Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.